Wanafanya vizuri.
Asante.
Kitu gani ambacho unaweza sema kwamba umefanyia muziki wa Kenya? What contribution have you made to the success of Kenyan music?
First and foremost, I can say at least I'm trying to bring a type of a music that it's not like too much. It's a composed secular music, a secular music that you can watch with your parents in the sitting room and feel nice. And also a secular music, a song that you can perform outside the country. It's not limited in terms of language. I mean, it's balanced. Yep.
Okay. Industry yetu imekuwa na vitu vingi sana, matukio mengi sana, drama nyingi, scandals pia.
Kweli.
Na wengine hutumia kiki kwa ajili ya kuweza kupush muziki. Ushajipata uko umeshawishika kufanya hivyo, kutumia hizo mbinu ili kuweza kujitangaza?
Bado.
Kwamba hujapata kiki ya kufanya ama kwa sababu hupendi kiki?
Sati sipendi kiki, lakini sometimes naweza fanya kiki juu sometimes it attracts Kenyans to listen to what you have.
Unapenda? Unapenda kiki? Oh.
But It's not necessary.
Is it necessary?
They can still listen to you if you just have good content.
But you will do it. You won't mind doing kiki.
But si sahi, maybe later. But sahi I just want to give Kenyans good music.
Anyway, kuna ngoma ambayo Dogo Skills alifanya kabla. So kabla sijaleta msanii mwingine, kabla Skills hajatambulisha kazi yake mpya, hii ni ngoma ambayo alifanya kabla, inaitwa Tell us about it.
Paradise. Paradise is the actually, it's a song that I'm just trying to express love. Yep.
Okay.